Mtazamaji, karibu na sasa ni wasaa wa habari za biashara. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amekutana na mwenyeji wake Waziri Mkuu wa Grenada Dickson Thomas Mitchell na kumhakikishia kuwa Tanzania itaendeleza mahusiano ya kidiplomasia na kibiashara kwa manufaa ya pande zote mbili. Amesema kuwa Tanzania itaendelea kutumia jukwaa la nne la kibiashara na uwekezaji kati ya Afrika na Caribbean kama daraja la kukuza ushirikiano katika maeneo ya kipaumbele yakiwemo kilimo, uvuvi, afya na elimu ili kuwanufaisha wananchi wa pande zote mbili. Katika mazungumzo yaliyofanyika ofisini kwa mwenyeji wake jijini St. George, Grenada, Waziri Mkuu Majaliwa alisisitiza kuwa Tanzania iko tayari kushirikiana na Grenada na kubadilishana uzoefu katika teknolojia na maarifa ya kitaalamu hususan katika sekta ya uzalishaji na huduma ili kuimarisha uchumi wa viwanda na kuongeza ajira kwa vijana. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Grenada Mheshimiwa Dickson Mitchell alisema malengo ya nchi hiyo kupitia jukwaa la Active ni kuhakikisha kuwa nchi za Caribbean na Afrika zikiwemo Tanzania na Grenada zinajenga misingi imara ya kiuchumi kwa kukuza biashara ya pande mbili katika maeneo mbalimbali. Viongozi hao walikubaliana kuendelea kuhimiza majadiliano ya kiserikali baina ya nchi hizo mbili na kushirikiana kwa karibu kufanikisha mikakati ya pamoja ya maendeleo, huku akisisitiza umuhimu wa mshikamano baina ya watu wa Afrika na Caribbean kama msingi wa ustawi wa kiuchumi na kijamii. Serikali za Tanzania na Urusi zimesaini makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya TEHAMA pamoja na kukuza uchumi wa kidigitali. Wakizungumza wakati wa kusaini makubaliano hayo mwishoni mwa mkutano wa jukwaa la Akili Unde uliofanyika jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA Dr. Nkundwe Moses Masaga na mwakilishi wa serikali ya Urusi anayeshughulikia masomo kwa nchi za Afrika Andrei Maslov wamesema ushirikiano huo utawezesha uwepo wa mafunzo, ufanyaji tafiti pamoja na kuendeleza sekta ya teknolojia ili kukuza na kuendeleza jitihada za serikali ya Tanzania katika kukuza uchumi wa kidigitali.
Wa kidigitali.
Makubaliano ya kwanza ni kubadilishana maarifa katika eneo la, kwa Kiingereza wanasema electronic governance, au mambo ya kiutawala kwa ujumla yake ya electronic. Pia tutashirikiana kwa pamoja na tutafanya program za maendeleo kwa pamoja katika suala linalohusiana na utawala wa electronic, haswa katika kitengo chao kinachohusiana na mambo hayo ambayo kwa Kiingereza inasema e-governance knowledge hub. Tutashirikiana katika mambo ya kitaalamu mbalimbali na hiyo hub iliyokuwepo huko.
Thank you very much for this opportunity, and I'm proud that Tanzania is taking part under your leadership. The ICT Commission of Tanzania is taking part in our e-governance knowledge sharing program supported by the Russian government. This program is for Africa, and Tanzania, one of the leaders of the digital transformation, has become one of the leaders of the digital transformation of the governance in the
Naam, mtazamaji, basi kwa taarifa hiyo inatamatisha habari za biashara, na hivi punde utaungana naye Samtebe katika upande wa habari za michezo pamoja na burudani. Mimi ni Filipina Ndwata na hii ni Channel 10 Plus.